Sana. Unataka kujua faida nyingine? Miaka yetu ya kuishi inaongezwa. Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu. Kitabu cha Mithali sura ile ya 10 na ule mstari wa 27, maandiko yanasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Piga makofi ya mazuri kwa Bwana. Haleluya, mtu wa Mungu. Hiyo ni faida ya duniani mwanangu, sijaimaliza. Yaani faida ziko kede kede. Yaani hapa nimechambua zile ndogo ndogo. Mara mia kweli iko hapa. Anakuambia ukimcha Mungu, ukamwamini Yesu ukaokoka, miaka yako ambayo ilipangwa uishi 50 takuongezea kwa jina la Yesu. Na mimi nasema miaka yako iongezewe kwa jina la Yesu. Miaka yako iongezewe kuanzia leo. Wale ambao walipanga ufe mapema, Bwana akuongezee miaka yako, ukaishi miaka ya kutosha, ukaishi miaka ya utoshelevu. Bali wale wenye tenda dhambi wao ndo wakaishi kwenye miaka waliyopanga, lakini Bwana ongeze miaka yako kwa jina la Yesu. Kama unaamini, pokea miaka kede kede, pokea miaka mingi kwa jina la Yesu, pokea miaka mingi ya kuishi. Haleluya, watu wa Bwana. Jamani, kwa Yesu raha, kumekaa sawa, huku kila kitu kimetulia, mpaka umri Mungu anajua namna ya kutulia. Maandiko yanasema Daudi akishalitumikia shauri la Bwana akalala. Sisi hatufi, sisi tunalala. Mwambie nako, sisi tunalala. Wanaokufa ni wale ambao wanaenda jehanamu, sisi tunalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Akishalitumikia shauri la Bwana akalala. Mungu hawezi kukuondoa mapema mpaka utumikie shauri lake. Na leo natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, hakuna mtu akufupisha maisha yako, maana Bwana ameshasema, Mungu aliye hai ameshaongea. Na leo amenituma asubuhi ya leo niongee hadharani ya kwamba miaka yako haitapotezwa na mchawi wala na mganga kwa jina la Yesu aliye hai. Haijalishi waliandika kalenda, kalenda tunaifuta leo. Mungu anaongeza miaka kama Hezekia. Wachawi wafe mapema, wao usonge mbele. Waganga wafe mapema, wao usonge mbele. Haleluya. Hatuwataki waganga ndani ya nchi ya Tanzania. Hatutaki wachawi kwenye nchi kwa jina la Yesu. Nataka walokole ambao sio vibaka wanamtukuza Bwana Mungu aliye hai. Sema tena amen. Vibaka hawezi akamwambia rais. Wachawi hawezi wakamwambia rais, watataka kumloga.
Amina.
Sasa wa nini wakae kwenye nchi? Sema tunawafukuza kwa jina la Yesu. Sema tunahamisha wachawi. Sema tunahamisha waganga kwenye nchi. Tunakataa waganga. Unakuwa kama Yosia akasema hapana, taifa langu halitatawaliwa na waganga kienyeji. Akang'oa vibuyu vyote. Na sisi tunang'oa vibuyu kila mahali tunapokuwa tunahamia, tunakuwa tunang'oa vibuyu. Haleluya. Sema tena amen. Sema tena amen. Faida ya mbinguni. Kitabu kile cha Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14 na ule mstari wa kwanza hadi wa tatu. Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Amina.
Kwa faida ya kwanza kwenye maisha mbinguni, tumeandaliwa sehemu ya kuishi pamoja na Yesu mwenyewe. Andika hivyo. Nasema hivi, faida ya mtu aliyokoka mbinguni, mazingira yameandaliwa. Yaani Mungu amekuandalia mazingira yako. Jehanamu iliandaliwa na shetani. Mungu aliandaa jehanamu kwa ajili ya shetani, lakini uzima wa milele Mungu ndiye aliyeuandaa. Na hapa anatuambia leo, Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, ikiwa mnaniamini mimi, naenda kuandalia mahali ili mimi nilipo nanyi muwepo. Nakwambia mwanangu, mitume wote waliokufa hakuna aliyeandaa sehemu. Wote wakasema tujui tunakoenda, hatuelewi, tumechanganyikiwa hapa. Lakini Yesu akasema mimi naenda kuandalia mahali. Mwanangu, tukifa leo kuna mazingira Yesu ameshaiandaa, yako meupe kabisa, tutaingia kama mabosi, maana kila kitu kinang'aa kiko pale. Utakaa mwanangu, utatulia hapo, alafu mnazungumza na Yesu, mnasema niambie mwanangu, na Yesu anasema niko poa. Unakutana na Petro pale, unasema vipi mshikaji wangu? Anasema niko fiti. Unamwambia Petro, uliuliza swali ukasema utapata nini? Tulipiga injili.
Na faida niliona leo nimekuja, mnakumbatiana na Petro, mnasema tunywe juisi ya kiroho, mnaanza kupiga cheers pale, ile ya kiroho kabisa, maana mazingira yameandaliwa ni raha, ni kujimwaya mwaya mwanangu mahali pale, maana Yesu mwenyewe ameandaa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni faida kubwa. Unajua hata rais kama anaenda sehemu huwa anaandaliwa mazingira mapema. Akiingia mahali kama anaenda mkoa fulani, wale viongozi pale, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, si wa meya, wale viongozi wote pale mpaka polisi wenyewe wanaandaa mazingira mpaka sehemu ya mapokezi. Haleluya. Kwa hiyo sasa wewe hebu jiangalie wewe kwa nywele zako ulizonazo hizo. Haujasuka lakini umeandaliwa sehemu. Wewe ni kama rayo. Hauna hela lakini Mungu amekuandalia maeneo. Nakwambia mwanangu, usiogope mazingira ambayo unapitia, hata kama yaeleweki, hata kama una hela, elewa jambo moja ya kwamba kuokoka ni faida. Hatuangalii fedha wala magari, hatuangalii machumba wala nini. Tunachoangalia ni faida ya wokovu Mungu aliyoweka ndani yetu na yale mazingira mbinguni yaliyoandaliwa. Tunaiangalia faida ya mbinguni, hatuangalii faida duniani ya nywele. Mbinguni hatuendi na nywele, tunaenda kama waheshimiwa, maana Yesu ameshaandaa mazingira. Hivi ninavyoongea mazingira yako shwari, yameandaliwa kwa ajili yako wewe mheshimiwa, ambaye utaingia hapo kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu ataenda kugusa maisha yako, Mungu ataenda kukupigania, Mungu ataenda kulinda maisha yako, utakombolewa kwa jina la Yesu. Mungu atakulinda, Mungu atakupigania. Sema tena amen. Wokovu ni raha.
Amina Baba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe jamaa kashaandaa mazingira bwana Onesi. Ni raha kubwa. Yaani kuna watu leo wanahangaika kujenga, yaani wanahangaika na vitu vingi sana. Lakini kumbe Yesu si ashatujengea tayari.
Amina.
Kila kitu kiko wazi. Amemjengea nani? Aliyeokoka. Wewe mnywa pombe nenda jehanamu. Wewe kahaba nenda jehanamu. Lakini sisi tuliokoka, mbingu zimetuamini. Mazingira yako wazi. Hiyo ni faida ya mbinguni.
Mbinguni.
Haleluya.
Amina.
Ngoja nikuongezee faida nyingine. Faida nyingine ya sisi tuliokoka, majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Amina.
Ongeza makofi mazuri mbele za Bwana. Na uelewe kwamba mbinguni kuna vitabu viwili. Kuna kitabu cha mauti jehanamu, na kuna kitabu cha uzima, watu ambao wanaenda mbinguni. Kitabu kile cha Luka 10:19. Luka 10:19 nikuonyeshe hapo mwanangu. Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Mwambie jirani yako furahi leo. Tikisa.
Furahi leo.
Ehe, naona wanashtuka, wanataka niwaombee wale wanaoniombea. Sema furahi leo kwa jina la Yesu. Sema jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mpaka uokoke mwanangu, ndio jina linaandikwa kule. Haleluya. Jina liandikwa sababu ya fedha. Jina liandikwa sababu ni mheshimiwa. Linaandikwa kwa sababu sisi tumeokoka. Ungenielewa ungepiga makofi mazuri kwa Bwana. Ongeza tena makofi mazuri kwa Bwana. Haleluya. Hebu andika tena Ufunuo 20:15. Ufunuo 20:15. Biblia inasema iwapo mtu yeyote hakuandikwa kwenye kitabu cha uzima, alitupwa kwenye ziwa la moto. Sema amina. Sema jina langu limebadilishwa kutoka kwenye kitabu cha hukumu, limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Jamani, kuokoka ni raha.
Amina.
Wacha wanaoshangaa shangaa kama mbu. Sisi tumeokoka. Haleluya. Mwambie jirani yako nimeokoka mimi.
Nimeokoka mimi.
Haleluya.
Amina.
Wanaoshangaa wacha washangae.
Amina.
Yaani hapa kuna andiko moja nataka nisome lakini nasikia raha kutoka ndani. Jambo la mwisho la faida ya kuokoka, maisha ya raha. Tutakuwa na maisha ya raha mbinguni, au tutafurahia maisha ya raha mbinguni. Andika hiyo point. Tutafurahia maisha ya raha mbinguni. Hiyo ndio point ya mwisho kabisa. Ufunuo 7:16. Nani aliyepata nisomee?
Jina la Yesu kwa nguvu zote. Ujidai.
Hawataona njaa tena,
Hawataona njaa tena waliokoka,
wala hawataona kiu tena,
wala hawataona kiu,
wala jua halitawapiga,
wala jua halitawapiga,
wala hali iliyo yoyote.
wala hali yoyote haitatuumiza sisi tuliokoka mbinguni.
Kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi
Huyo mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi ambaye ni Yesu atawachunga,
atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi ya maji yenye uhai.
Hebu ongeza makofi mazuri mbele za Bwana. Haya ni maandiko ambayo yanatuonyesha raha ya mbinguni. Sema raha. Sema tena raha. Mbona mnategea? Sema raha ya mbinguni. Haleluya. Maandiko yanasema hamtaona njaa nyinyi. Kumbuka yule tajiri yuko kule kuzimu, alikuwa anasikia kiu, anasikia njaa, jambazi yule. Yule aliyekataa kuokoka alimdhihaki Yesu, akadhihaki makanisa, akayapiga vita. Sasa Biblia inasema kule kuzimu akaanza kulia, analia kama panya. Analia kama panya. Alikuwa analia sana, lakini Biblia inasema kwenu nyinyi mliokoka hamtaona kiu wala njaa wala jua litawawakia, maana mtakaa pamoja na mwana-kondoo, mmezunguka meza kwa pamoja. Una Yesu anasema karibuni hapa, jua litawapata nyinyi kwa sababu mmeokoka. Hamtasikia kiu. Njaa iko duniani, kiu iko duniani, lakini mbinguni ni raha. Sema tena amen. Hebu nisomee tena Malaki 1, Malaki 4:1 hadi 3. Uone sasa faida ya kuokoka. Bwana asifiwe sana. Yaani nyinyi mliotoka upande fulani mkaja huko kwenye Ukristo, mna raha kweli kweli. Najua kabisa mlikuwa Mafarisayo, lakini Mungu amewaokoa. Sema amen. Raha kuokoka, mmetoka kwa Mafarisayo, sema kwa watumishi wa Mungu. Hebu jipongeze kwa makofi mazuri.
Neno la Mungu linasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja,
Angalieni siku ile inakuja,
inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi,
inawaka kama tanuru, watu wote wenye kiburi, waganga wa kinyesi, wote wenye kiburi,
nao wote watendao uovu, watakuwa makapi,
wote watenda uovu, watakuwa makapi kabisa,
na siku ile inayokuja itawateketeza,
itawateketeza wote wenye kiburi.
asema Bwana wa majeshi,
Aliyeongea ni Mungu, sio mchungaji Mkwawa.
hata haitawaachia shina wala tawi.
Hakuna atakayebaki kucha wala nywele.
Mstari wa pili. Lakini kwenu ninyi mliolicha jina langu, lakini kwenu ninyi mliolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, naye mtatoka nje
Hebu rudia hapo tuone. Tutatoka nje.
na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Hebu ongeza makofi mazuri mbele za Bwana. Mungu anasema nyinyi mliokoka mtarukaruka kama vile ndama, mtakuwa mkicheza cheza wanangu. Hebu naomba simama hapo ulipo, urukaruke kama ndama, maana Mungu amekuandalia faida. Maandiko yanasema tutarukaruka, tutatoka nje. Wakati wote tumewakanyaga wale majambazi, wale wenye kiburi tumewakanyaga, wale mafarisayo waliosema hakuna kuokoka duniani, wao watakuwa makapi, lakini watakuwa kama ndama. Tunarukaruka pale mbinguni, tunafurahia wema wa Bwana. Tunasema Yesu ni Bwana, nasema Yesu ni Bwana, nasema Yesu ni Bwana. Tunarukaruka na Yesu pale mbinguni ni raha. Nasema Yesu ni Bwana, Yesu ametuokoa. Nakwambia tutaruka, maana magonjwa yatakuwa hamna, hata DP itakuwa hamna, wote tutakuwa na afya. Tunarukaruka namna hiyo. Hebu ruka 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 ruka. Haleluya, haleluya, haleluya. Bado sijaona, bado sijaona, bado sijaona. Wengine wamekaa hao wanaenda jehanamu, wanaenda wapi hatuwaelewi. Wale wanaenda mbinguni warukeruke kama vile ndama. Tunaiona mbingu ya wazi wazi. Naona mbingu ya wazi wazi. Ruka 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 ruka. Ruka ruka kwa Yesu. Tutaruka ruka. Haleluya. Inua mikono yako sasa.